Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kuelekea NBC Marathon Dodoma itakayofanyika tarehe 7 mwezi wa 11, meneja wa tawi la NBC Dodoma Happiness Kizigira amesema mpaka sasa maandalizi yamekamilika kwa asilimia kubwa, huku mwitikio wa wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi umekuwa mkubwa kutokana na watu wengi kuvutiwa na kuwasaidia wakina mama wenye saratani ya shingo ya kizazi.
Naitwa Happiness Kizigira, meneja wa tawi la NBC Dodoma. Kwa mwaka huu mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, tofauti na mwaka jana. Wananchi wamejitokeza kwa wingi na uandikishaji unaendelea na bado wanatoka kwa wingi sana katika mbio zote, kilomita 5, 10, 21 na 42. Na tumepata pia wakimbiaji kutoka nje ya Tanzania ambao mpaka sasa tunakaribia karibu 20. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mkubwa sana ukilinganisha na mwaka jana.
Labda maandalizi so far mpaka sasa hivi ya mbio zenyewe kuelekea siku hiyo ya tarehe 7,
Na maandalizi yanaendelea vizuri. Mpaka sasa tunaweza tukasema ni kwamba tumefika ukingoni. Mambo yako vizuri, tunawakaribisha wote kuweza kushiriki mbio hizi ambazo zitafanyika Jumapili tarehe 7. Sehemu yoyote wanaotoka Tanzania, kila kitu kiko sawa. Kwa wale wanaotoka nje ya Dodoma, hata hoteli ambazo mtu anatamani kufikia tumeziweka kwenye mitandao yetu, kwa anaweza akafika mule kwenye mtandao akaangalia, akapiga zile simu na akaweza akapata hoteli nzuri tu ya kufika na akaweza akajumuika na sisi Jumapili.
labda ni marathon tu itakayofanyika au kuna party zingine ambayo itakuja kufanyika baada ya marathon au hata kabla?
Sio marathon peke yake, tunategemea kufanya party pale Royal Village siku ya tarehe 6. Hilo litakuwa ni tukio kabla ya marathon yenyewe, ili tuweze kuungana pamoja na Watanzania ambao watakuwepo hapa Dodoma kwa ajili ya hilo tukio. Na siku ya tarehe 7 baada ya marathon pia tutakuwa tuna party pale uwanja wa Jamhuri. Kwa hiyo wananchi wote tunawakaribisha.
Upande wa watu wenye kwenye makundi maalum mmewakonsida vipi? Kundi hilo mmeliwekea kategori gani?
Kwa wale wenzetu wa makundi maalum wanaweza, tumewakumbuka katika kilomita 5. Wao watashiriki kilomita 5, hatujawaacha nyuma, tunathamini na tunajua umuhimu wao, na ndio maana tumewatambua na kuwaweka katika kundi hilo la kilomita 5.
Upande wa watoto
Watoto pia wapo kwenye hilo kundi la kilomita 5, kwa kutakuwa kuna walemavu pamoja na watoto kwenye kilomita 5.
kuna mtu mpaka sasa hivi hajajiandikisha na labda hajajua umuhimu wa kufanya mazoezi au umuhimu wa marathon, unaweza ukamwambiaje?
Mazoezi ni muhimu sana kwa afya zetu, lakini sio kwa afya zetu tu, pia unajijengea mwili wako uweze kuwa na afya njema. Kwa hiyo tunamkaribisha aweze kuja kujiandikisha. Bado tunaendelea, na kwa Dodoma tuna vituo 4 hapa katika tawi la Dodoma ambako liko mkabala na TRA mkoa pale Shoppers Plaza tunaendelea na hili zoezi, Rock City Mall karibu na Bambalaga tunaendelea na hizi zoezi pamoja na Royal. Kote tunaendelea na usajili. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waendelee kujisajili kwa ajili ya afya zao, lakini pia kuchangia kansa ya kizazi.
Sawa, umezungumzia sehemu ambayo watu experience imekuwa ni kubwa kwamba watu wamejitoa sana msimu huu hapa. Labda unahisi mwitikio umechagizwa na nini?
Naweza nikasema umechagizwa kwanza, watu wametamani sana kusaidia kina mama wanaopata shida ya kansa ya kizazi ambao tunashirikiana na Ocean Road kwa ajili ya kutatua hili tatizo. Lakini pia watu wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya afya zao. Wengine wamejitokeza kwa wingi kwa ajili tu ya kuja kuungana na wengine na kuona kabisa kwamba hili ni kitu ni kichema sana kukifanya, ni jambo ambalo limepata mwitikio sana sana.
Unamwambia nini sasa ambaye mpaka hivi sasa hajajisajili na inaweza kuwa labda ana sita, kuna kitu kinampa kigugumizi kuweza kuja?
Kwa kweli ninamshauri kokote huko aliko afike na kujiandikisha, kwa sababu kwanza tukiangalia mwitikio ambao watu wameitikia na mpaka sasa usajili unavyoenda kwa kasi, ninamshauri awai aweze kujisajili mapema, aweze kupata namba yake mapema na aweze kushiriki pamoja na sisi hiyo siku ya tarehe 7. Kulikoni kuja kukimbizana zile dakika za mwisho au kaambiwa kwamba tiketi zimeisha na hiki na kile, kitakuwa sio jambo jema na ulikuwa una kiu ya kufanya hili jambo. Kwa hiyo ninamshauri kokote aliko afike, tuweze kujisajili mapema, tusisubiri dakika za mwisho.
Tukumbushe usajili ni kiasi gani, ni bei gani, lakini pia ukituambia ni vitu gani anavyovipata kwenye pesa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi.
Sawa. Usajili ni shilingi 30,000 na atakapofika kwenye banda letu kujisajili atapata t-shirt, atapata ile namba ya kukimbilia na atapata kibegi chake cha kubebea vile vitu ambavyo tumempatia. Kwa atapata kiti ambayo imekamilika kabisa.
Kwa upande mwingine, moja kati ya watu waliojitokeza siku ya leo kujiandikisha ni pamoja na mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. Rita Kabati. NBC wamekuja na huu mkakati kwa ajili ya kwenda kuchangia watu wenye matatizo ya kansa. Na Watanzania wamejitokeza baadhi yao, kuna ambao mpaka sasa hawajajitokeza. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na marathon hii?
Kwanza mimi niwapongeze sana NBC kwa hii marathon ambayo wameiandaa kwamba pesa zitakazopatikana zinaenda kusaidia kina mama kansa mbalimbali. Kwa kweli mimi nawapongeza kwa sababu wanajua jinsi kansa ambavyo imekuwa inaleta athari kubwa. Tumeona kina mama wengi wanapata kansa lakini wanakuwa huduma inakuwa ni ngumu, madawa ni bei ya ghali. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na niombe sasa wananchi wote tujitokeze, na mimi mmojawapo nitakuwa mmojawapo siku hiyo kuhakikisha kwamba ninakimbia hii marathon, lakini pia tunachangia kitu ambacho NBC wameandaa ili kusaidia jamii kubwa zaidi iweze kufaidika na hizi marathon ambazo zitafanyika Dodoma tarehe Jumapili.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Nestor James wa Sema TV.
Usisahau kusubscribe channel yetu.